Tunaye, tunaye, tunaye mtetezi wetu. Tunaye, tunaye, tunaye mtetezi wetu anatosha. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika kamwe milele. Wamtumainio Baba ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika kamwe milele. Ye, mbona una mashaka ye moyoni mwako, wewe wamwamini nani? Kwa nini una mashaka moyoni mwako, unamwamini nani? Watoto wa Bwana yeye, wanaomwamini yeye hawana mashaka mioyoni mwao. Watoto wa Bwana Yesu wanaomwamini yeye hawana mashaka kamwe mioyoni mwao. Maana mtetezi wao yu hai, maana mtetezi wao yu hai. Ni kipi mama kinachokuhangaisha? Ni kipi dada kinachokuhangaisha? Ya dunia yatapita, ya wanadamu yatapita, hayo ulio nayo yatapita. Utamwambia nani? Utamwambia nani we? Utamshitakia nani? Maana una hakimu we, hakimu wako ni Baba. Mwambie leo tunaye Baba tunayemwamini, hatutaogopa kamwe, hatutatishika kamwe, hatutarudi nyuma, hatutaogopa kamwe, hatuna mashaka tena, tunaye Baba anatosha. Oh, nakutia moyo mpendwa uliyechoka, nakutia moyo mpendwa uliyechoka, ya dunia yamekuchosha, ya wanadamu yamekuchosha. Ukitazama nyuma ulikotoka unalia, haujui mbele unakokwenda itakuwaje. Ukiangalia unayopitia yamekuchosha, hata majibu waliokupa madaktari hatari, wewe umeambiwa tena ni wa kutulia nyumbani. Hapana mama, sio kweli, yale ni majibu ya wanadamu. Mwenye jibu lako yupo Baba. Hapana mpendwa, sio kweli, majibu ya wanadamu ni ya wanadamu tu. Jibu la maisha yako ni Yesu. Usifikirie hayo ulioambiwa na wanadamu, usifikirie hayo majibu ya wale wanadamu. Jibu lako ni Yesu, anatosha. Jibu lako ni Baba, anatosha. Na nikakwambia wewe ni yatima, ni mwanadamu we, hapana, sio hivyo. Baba yupo, ni baba wa yatima, ni mume wa wajane, anatosha. Kikubwa mwamini.